Mimi na Askofu Gwajima ni mtu ambaye ni mchungaji mwenzangu. Leo hii askofu anagombea ni upako mkubwa sana. Askofu, punga mkono juu tafadhali, simama. Simama. Makofi mengi kwa askofu. Kwanza ukimuona ni mtu wa watu. Acha tembea yake siku hizi nimekutana naye pale anatembea kibunge bunge tu. Askofu wewe, Mungu akubariki sana. Asante.
Lakini kwa haraka haraka kabisa basi tuende kusikiliza viongozi wa serikali kwa dakika moja basi tuwasikilize wachekeshaji, alafu tunakwenda kumsikiliza kiongozi wa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamaliza, muda ni mchache sana, tusikilize. Na huyu si mwingine ni Pembe pamoja na Senga walikuwepo maeneo haya.
Mwe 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 mwe. My name langu Taslimu, naitwa Senga. Mwe mwe melemetile, melemetile, niko na Pembe. Pembe wasalimie kidogo.
Asalala. Yaani nimewapenda wana CCM, nimewapenda, nimewapenda. Hatuko peke yetu, tupo na Kingwendu. Kama kawaida, ngwendo ngwendo lile kwa raha zako. Hello. Michael Urio anapendeza. Hii, bana dunia, nimpigeni makofi mengi jamani Urio. Unafanya mchezo kitu gani? Mapema Kunduchi inaondoka hiyo. Mweu mkubwa wewe. Mimeno kama mijitu tunasema wewe unataka kugombania, unamweza Urio wewe. Malege mama mboga matunda. Nikimkumbuka Urio leo inadunda we. Hatari balaa duniani. Mbinguni.
Asante sana. Basi baada ya kusikiza hapo, muda wetu tunamalizia na viongozi wetu kwa haraka haraka. Rais wa kwanza kabisa wa Tanzania hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na haya, tumsikilize.
Kwanza tunataka vijana wanaojitambua, tunataka vijana, tunataka vijana hao, tunataka hivyo. Hatutaki vijana ambao wakitembea barabarani kama mazuzu, zuzu mpaka barabarani huko, huko. Hatutaki hivyo. Kwa hiyo nchi hii ina vijana na vijana ndio watakaoongoza taifa la Watanzania. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwa uzee wangu huu siwezi nikazungumza mengi sana, basi niseme mchagueni kijana wenu Urio kwa sababu anafaa na analeta maendeleo katika taifa letu. Asanteni sana.
Ya baada ya hapo, kwa sekunde kadhaa tumsikilize mstaafu wa awamu ya 4 alikuwa na maneno kidogo kwa Urio.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo CCM oye! Wataweza kweli kushindana nasi? Kazi kweli kweli. Naomba nichukue fursa hii niseme nisiseme. Kuna siku moja mimi huwa napenda kuongea sana na wapinzani. Siku hiyo nikamuita Halima Mdee, nikamwambia Halima, kwa nini huolewi? Zilikuja sababu nyingi sana, lakini nilipochunguza utu uzima huu nikasema niache. Nashukuru sana Mheshimiwa Bishop Gwajima, nilipokea ujumbe wako, nilipokea message nikaambiwa, mzee njoo bwana uzungumze kidogo, umetenda mengi sana. Nimshukuru kijana wangu Rio, alisema mzee wa Msoga njoo, akasema mbona mama yako kasafiri yupo huko Mtwara, akasema hata wewe. Nimekuja kijana wangu, mambo kazi kweli kweli. Namshukuru kijana wangu Singo Mtambalike, yupo anawakilisha wasanii. Kwa hiyo kwa haya mimi kuna sehemu fulani nitazungumza mengi leo, acha Urio aweze kunadiwa na mengine yaweze kuendelea.
Mheshimiwa JPM alikuwa na haya.
Naomba niwashukuru sana wananchi wa Kunduchi. CCM oye! Kunduchi
Ndugu zangu, kwa kweli nimefarijika kweli kweli. Serema serema, Ardhi serema, serema serema, Kunduchi serema, Urio serema. Ninawapenda sana ndugu zangu. Nilikuwa na ziara kule Iringa, lakini niliposikia kijana wangu Urio anazindua hapa, nikasema niende nikafanye kazi. Nimewaona hata madiwani wangu wanapendeza kweli. Hebu simameni madiwani wangu kwanza. Anza na Singo Mtambalike, simameni. Kuna yule mweupe mweupe na sisi Wasukuma kwa weupe. Na kijana wangu Singo Mtambalike yupo. Lakini kwa yote namshukuru Askofu Gwajima. Hebu simama bwana. Si mnaleta sadaka, leteni hapa. Ndugu zangu, ninawashukuru mno. Namshukuru hata kijana wangu Majidi hapa. Alisema mzee, zungumza kidogo, nitazungumza kidogo na muda wako upo. Kwa hiyo ndugu zangu, tusifanye ajizi. Mwalimu Nyerere mlimpa miaka zaidi ya 15. Akaja mzee Mwinyi mkampa miaka 10. Akaja mzee Kikwete mkampa miaka 10. Sasa ndugu zangu, mimi mmenipa mitano tu. Fanyeni mmalizie na hiyo mitano niwatengenezee hapa Dar es Salaam kuwe kama Ulaya. Ndugu zangu, ninawapenda sana ndugu zangu wa Kunduchi. Mama yangu amebarikiwa huyu. Haya, njoo. Sasa hapa sina kwa Yohana Mbatizaji na kubatiza wewe utaweza kawa diwani mwakani. Jamani, baada ya kuzungumza hayo ninawashukuru sana, muda ni mchache, watu wanatakiwa kunadiwa, kwa hiyo ninawapenda sana. Baada ya kusema hayo, niseme ninawashukuru sana sana sana. Wakazi wa Kunduchi, sema hado. Mwana wane